Kwa taarifa mbalimbali za michezo, burudani, muziki, movie, comedy, fashion na lifestyle kwa ujumla, usisahau kuminya kitufe cha alama ya subscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuwa tumezituma katika chaneli yetu. Asante.
Eyo, mambo ni aje? Hii ni Young Rich Vegas Entertainment na leo in the building nipo na mwanangu J Kraski ambaye amekuja kujadili mambo machache ambayo tumezidi kuyasikia. Oye mwanangu, mambo ni aje?
Shwari, nakuaje mzee wangu?
Kama kawa.
Fresh kabisa.
Naona unyama ile ile.
Kawaida mzee wangu, kawaida.
Nakubali sana. Sasa leo mwanangu, kuna jambo ambalo nataka tulijadili kidogo na ni swala la kumhusu msanii wetu mkubwa Diamond Platnumz baada ya kuhusishwa kwenye skendo kubwa ya kukopi nyimbo kutoka kwa Spyro. Hili swala unalizungumziaje mwanangu?
Mimi kwanza, cha kwanza ningependa kuwaelekeza na kuwahimiza, sawa, mashabiki, sawa. Yaani msanii kama Diamond, sawa, yule ni msanii mkubwa sana. Kwa mpaka amefikia stage hii hapo ya kufanya, yani ya kukopi, sawa. Kuanzia uandishi, kama uko makini fuatilia, kuanzia uandishi, uimbaji, sawa, amekopi vile vile kwa mshikaji.
Okay.
Sawa, ni jinsi gani ameappreciate kazi ya jamaa, sawa.
Sawa. Sasa hapo nimekupata vilivyo, lakini naomba nikuulize swali moja mwanangu. Je, ni kwamba hajizalilishi ukopi, yani hajizalilishi jinsi anavyochukua hiyo miondoko na tasnia ya muziki wa Bongo Flava anaipeleka wapi? Hili swala ndo kidogo linaleta gumzo.
Hapana brother, hawezi kujizalilisha. Angekuwa anaweza kujizalilisha, asingefanya hivyo. Sawa, mpaka kazi inatoka tayari washasikiliza watu wengi sana. Sawa, ile ni taasisi kubwa sana. Yaani mpaka anaamua kutoa, sawa, tayari washasikiliza pale watu kibao, yeye mwenyewe ashaipitia. Na ukumbuke ile pale ni nyimbo ya Watu wawili.
watu wawili.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo Jux alikuwa anaona kama kuna tatizo, asingeweza kuacha kumwambia kwamba bana mwanangu, hii hapo ulivyopita hii hapa, hapana mzee wangu, hebu tutoe hichi tuingize hichi hapa, sawa. Lakini wakaona kama watatengeneza kitu cha kitofauti na watu watakipokea vizuri. Japokuwa ukiwa msanii mkubwa lazima ubezwe brother, sawa. Kufuatiliwa kwa Diamond sio leo tu, toka kitambo wanamwambiaga na kopi nyimbo, sawa, lakini mshikaji anazidi kupepea. Kwa hiyo mimi sioni utofauti wote hapo.
Nakubali sana. Lakini pia nina maswali kama mawili hivi yamebaki, nataka nikuulize mwanangu J Kraski. Na vipi kuhusiana na issue ya Harmonize pamoja na Alikiba, ni kama wameingilia kati sasa. Je, wanajishobokesha kwa jamaa ili waondoe mabifu au wanatafuta kiki trending, eh?
Hapana, sio kama wanajishobokesha. Wale ni wasanii wakubwa ambao na wenyewe wamekaa kwa muda mrefu kidogo kwenye game, sawa, na level ambao wamefikia, sawa, hawawezi wakaongea kitu cha kujibeza au hawawezi kujipendekeza.
Ndio.
Si umeelewa? Futa kwanza hiyo kauli ya kusema wanajipendekeza. Wale ni wasanii wakubwa, hawawezi kujipendekeza. Wanaelewa mziki ni nini, sawa, wanaelewa kwa sababu mziki wa saizi, sawa, unaenda na soko. Si umeelewa? Unaenda na soko. Kwa hiyo ile style, sawa, ambao ameifanya Diamond, sawa, ni style ambayo ipo saizi ambayo inapendwa.
Ndio, Inapendwa sana.
Sawa. Ndio kama ukisikiliza saizi ukienda kwenye mabaa zinapigwa hizo, sijui tupande juu ya meza, sijui na nini, sawa. Japo wengi ukijabisha kuangalia wanaobeza kwamba mshikaji kakopi na nini, asilimia kubwa wengi hawasapoti Kazi zake.
kazi zake.
Sawa, lakini ukiangalia mashabiki ambao wanasupport kazi zake Wametulia tu, wanawacheka washikaji, hao vipi?
wametulia. Sawa, Bwana, mimi na appreciate sana.
sio, umeelewa? Pamoja sana.
Asante. Nikukaribishe tena kwenye kipindi kinachofuata.
Asante sana. Mimi nashukuru sana na nitakaribia, hapa ni nyumbani, kwa hiyo muda wote tutazidi kwa kutembeleana, kuwasiliana hivyo.
ndio Nakubali sana.
Pamoja sana.
Asante sana mwanangu.
Poa poa.
Shemeji mzima?
Acha hizo bana.
Asante sana.
Poa, hamna.
Bwana, nilikuwa na mwanangu J Kraski na kama ulivyomsikia, hayo ni mawazo yake ambayo ameyatoa na ametoa ushauri mwingi kwa mashabiki wa East Africa na Afrika kwa ujumla kwamba tuache kubeza. Jamaa hajakopi, jamaa amefanya appreciating kwa mshikaji na kuamini kazi ambazo amezifanya ziko sahihi. Nakubali sana mwanangu.
Pamoja sana.
Kwa taarifa mbalimbali za michezo, burudani, muziki, movie, comedy, Fashion na lifestyle kwa ujumla. Usisahau kuminya kitufe cha alama ya subscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuwa tumezituma katika chaneli yetu. Asante.